Akasema hamchukui kombe. Tukabishana bishana tukafikia kuwekeana nadhiri. Akasema tukichukua kombe tunamnyoa ndevu na nywele zake. Tukamuuliza yani kama mwezi mzima, lakini ahadi yake iko pale pale. Sasa leo ahadi imetimia, tumemtolea uchafu wake.
Kuumia naumia moyoni kutokana na ahadi niliyokuwa nimetoa, basi ibidi watimize tu ahadi yao. Ana ni hali yangu nilitoa na bado vile vile nilikuwa naendelea kuambia.
Kwa ulikuwa na lengo la kukimbia.
Akawa niambia tengua kauli yako, nikamwambia sitengui kauli yangu hata. Nyie njoeni mtimize ahadi yenu, mkibeba kombe njoeni.
Kula.
Sasa nilichokuwa nimeahidi ndugu yangu aje watimize wana Yanga ahadi yao. Sina lingine la kuwakataria.
Mawe.
Haikuumi mzuzu huo umeufuga kwa siku nyingi.
Sasa ndugu yangu, huu mzuzu nimeufuga kuanzia 2008. Upo mkono urekebishia mpaka leo.
Hatimaye leo unaondoka.
2008.
2008 mpaka leo.
Wewe.
Amefuata nani? Kwa hiyo utabaki
Miaka mingapi hapo?
Miaka 16.
Wai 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 wasi.
Nitabaki mimi kuwa Simba, siwezi nikahama timu yangu kisa imefanya vibaya.
Sogeza hizo visu haraka hapa. Tuchinje tuchinje tuchinje.
Kwa hiyo nimeamua kutoa suna ndugu yangu. Sasa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeahidi, sina kitu kingine cha kuwapa wana Yanga. Niage mzuzu wangu bwana, mzuzu wangu umeondoka.
analia.
Miaka 16.
Miaka 16 mzuzu wangu nimeufuga mpaka leo ya.
Mwana ndugu tunaondoka sasa.
Bismillah.
Sema Yanga hiyo.
Tuondoke tu ndugu yangu.
Sema Yanga.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Sogeza.
Yanga.
Sema Yanga hiyo.
Yanga ndugu yangu ndiye
Yanga hiyo.
Sema li Yanga noma.
nimeamua. Yanga noma hiyo.
Sema Aziz Ki.
Simba. Kwamba tukichukua kombe tunatoa ndevu na nywele. Kitu mwemwele. Kaka yangu simama hivi ah. Angalia.
Kuone vizuri.
Mbona hili nyingi sana.
Aise, viongozi wakipewa pesa wanaenda kula pesa, wanatuletea wachezaji ambao hawaeleweki. Waweza kulaumu wa viongozi.
Aisee, sabuni yangu iko wapi Lena?
Mwisho wa siku
Lena, sabuni yangu.
Mwisho wa siku wamenyoa mzuzu wangu, wamenipiga kipara hapa, basi wana Yanga.
Lete mzuzu kwanza na oili chafu. Bana, Yanga mkichukua msimu mkichukua kombe tena, mje mnyikate ndevu zangu, umeona? Tukasema tutakata ndevu, tutakata na nywele. Umeona? Sasa sisi leo tulimtafuta kwanza. Akawa haonekani, akawa anajificha, sijui yumo ndani. Mke wake ni mwananchi. Umeona, tumemfuata shemeji, bana shemeji, huyu bwana tumeambiwa yupo, asema yumo ndani, mchukueni. Nendeni mkamnyoe, sababu aliahidi mwenyewe. Sasa leo ndio tumekuja kumnyoa leo, kutimiza suna upelelezi.
kwa mke wake amewasaidia upelelezi.
Shemeji atusaidia upelelezi, tumekuja kumchukua, kuja kunyoa, tumetoa nywele zake.